Kesha la asubuhi, Mei 18. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo kwa furaha na shangwe, wana wako na binti zako tunafurahi kuwapo mahali hapa. Tunakushukuru kwa sababu ni neema yako kuturuhusu tuendelee kujifunza masomo haya. Wako wengi wamelala usingizi wa mauti, lakini tunakushukuru kwa sababu rehema yako maishani mwetu imeendelea kutupatia nafasi ya kulitukuza jina lako. Tukielewa kwamba umetupatia nafasi nyingine tena, endelea kutusaidia kuendelea kuyatenda mapenzi yako. Tusamehe dhambi zetu na endelea kutufundisha kuishi kile ambacho umekuwa ukitufundisha kila siku. Ninakushukuru kwa sababu utatenda hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Tunapoenda kujifunza somo hili, enda nasi katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Mathayo sura ya 3 aya 16 na 17 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninaye pendezwa naye. Wakati Yesu alipoomba kubatizwa, Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Kwa mamlaka thabiti lakini ya upole, Yesu akajibu, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Mathayo sura ya 3 aya 14 na 15. Na Yohana akikubali akamzamisha Mwokozi hadi Yordani na kumzika chini ya maji. Mara alipopanda kutoka majini, Yesu akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Marko sura ya 1 ya 10. Uzito wa uwepo wa Mungu ulitulia juu ya kusanyiko. Watu walisimama kimya wakimtazama Kristo. Mwonekano wake ulijawa na nuru inayozunguka kila wakati kiti cha enzi cha Mungu. Uso wake ulioinuliwa ulitukuzwa, kwani hawakuwahi kuona uso wa mwanadamu. Kutoka katika mbingu zilizofunguka sauti ilisikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye. Mathayo sura ya 3 aya 17. Neno lililonenwa kwa Yesu pale Yordani linawajumuisha wanadamu. Mungu alizungumza na Yesu kama mwakilishi wetu, pamoja na dhambi na madhaifu yetu yote. Hatujaachwa kando kama wasiostahili. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Waefeso sura ya 1 aya 6. Utukufu uliotulia juu ya Kristo ni ahadi ya upendo wa Mungu kwetu. Upendo wake umemzunguka mwanadamu na kufika mbinguni juu kabisa. Nuru iliyoshuka kutoka kwa malango yaliyo wazi juu ya kichwa cha Mwokozi wetu itatushukia tunapoomba msaada wa kupinga majaribu. Sauti iliyonena na Yesu inamwambia kila mtu aaminie, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye. Mkombozi wetu amefungua njia ili wale walio na dhambi zaidi, wahitaji zaidi, waliokandamizwa na kudharauliwa zaidi, wapate kumkaribia Baba. Wote wanaweza kuwa na makazi katika makao ambayo Yesu anakwenda kuandaa. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.